Weak. Second Samuel chapter number 17. Let me read a few verses here so that we can get, and I do a few teachings here. I know you have been taught about the faith. Yesterday you were taught about restoration by Reverend Lucy, and I want to speak today, my brother, my sister. Mambo haya yote ambayo umekuwa ukiyasikia, may you be aware of the day of your weakness. The devil is looking for an opportunity when you are weak. The devil is looking for an opportunity. Hata shetani anapotaka kuharibu mtu, utafuta mahali pa udhaifu wako. And I want to us to look in 2 Samuel chapter 17, very two or so verses here, then we get in the word. The Bible says, moreover, Ahithophel said to Absalom. Who is Absalom? Absalom is the son of David ambaye amefanya conspiracy against his own father. Absalom alienda akawa na keti kwenye lango la mji wa Jerusalem. Anaambia watu, unaona vile baba yangu ni mzee, ndio sababu hamwezi kuhudumiwa. Kama ningelikuwa mfalme wenu, kama ningelikuwa mfalme wenu. Na wapendwa, mahali pote tulipo, tuwe katika huduma ama tuwe katika jamii, let us be aware of the spirit of Absalom. Tujichunge na maroho ya kina Absalom ambao uketi anaanza kusema, oh, anaenda anaanza kusema, kama ni mimi ningelikuwa mchungaji, kama ni mimi ningelikuwa mzee wako, kama ni mimi ningelikuwa boss, kama ni mimi, yani the spirit of kama ni mimi. How I pray the name of Jesus. Wapendwa mnaonisikia leo, may you be delivered. I pray that God will deliver you from the spirit of Absalom. Maroho ya Absalom ni ile ambayo ukaa inapokuona umekaa kwa ofisi, inaanza kuambia wateja, kama ni mimi ningekuwa secretary hapo, amngekuwa mnakuwa frustrated. Ninaona vile hamuhudumiwi, ninaona vile ambavyo hamshughulikiwi. Ningelikuwa ni mimi kiongozi hapa, hii kampani ingeenda mbali. Akina Absalom wataenda kwa boss, wamwambie mdosi, unajua ile kazi umepea fulani, huyu hawezi, naona kama hatupeleki vizuri. Kama ni mimi ningelikuwa hapo, hii kampuni ingesonga vizuri. I pray today in the name of Jesus, let every demonic spirit of Absalom die in the name of Jesus Christ. Na nakuombea mpendwa msikilizaji wangu, mapepo ya Absalom, roho ya Absalom inayoangalia kanisa inaanza kusema, kama ni mimi ningelikuwa mchungaji hapa. It is a demonic spirit, it is a rebellious devil, and I pray in the name of Jesus, the spirit of Absalom will never prosper against you in the mighty name of Jesus Christ. Roho iendayo kwa CEO inamwambia, unajua kama ni mimi umefanya head of department fulani, hii kampuni ingekuwa inasonga vizuri sana, lakini ule uliweka pale ni angalia, hajasoma, shetani ashindwe milele in the mighty name of Jesus Christ. Huyu Absalom ni mtu wa kutafuta customers wako, anaenda kwao akiwaambia, unajua kama ni mimi unaleteanga hii kazi, haingekuwa unafanyiwa hivi. Yani kama ni mimi unaleteanga hii kazi, ningeufanyia zaidi na bora kuliko hii. I pray for you my sister, ya kwamba kazi yako haitaangamizwa na Absalom in the mighty name of Jesus Christ. Huduma yako haitamalizwa na akina Absalom. Dada, Mungu amekuita kanisani uwe mwimbaji. Maroho ya Absalom ni ile uenda kwa mchungaji, inaanza kuambia pastor, oh pastor, kama ni mimi ulipia hiyo ibada, oh my God, kama ni mimi ungepia hiyo microphone pastor, nguvu za Mungu zingeshuka katika nyumba hii. Shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tafuta Mungu ndanda akuinue, tafuta Mungu my brother akuinue mwenyewe, tafuta Mungu. Maandiko inasema ni yeye ukweza mmoja na kushusha mwingine. It is in his authority. That is why I say, seek first the kingdom of God. Tafuta Mungu mpendwa, usitafute kupanda kwa kuharibu majina ya wengine. Tafuta Mungu mchungaji, tafuta Mungu mwinjilisti, tafuta Mungu mwimbaji, tafuta Mungu. Yeye ndiye ukweza moja na anashusha mwingine. It is in his power to rise. It is in his power to bring down.
Absalom anakaa pale kwa lango siku zote, anaambia watu, mnajua mtaondoka hapa bila kuhudumiwa, kwa sababu baba yangu ni mzee, hawezi kuwahudumia wote kama ni mimi. And the Bible said Absalom alivuta watu wote upande wake. It is very unfortunate. The demonic spirit of Absalom is a devil that must be defeated. Kazi ya Absalom ni kuvuta watu wakuja upande wake, anawaondoa kwa mfalme wao, anawaondoa kwa kiongozi wao, yaani anawaondoa, anawaleta upande wake. Anataka kujionyesha we ndiye mzuri, anataka kujionyesha ndiye mwema. Mpendwa, nataka nikuambie, kuinuliwa ni kwa kibali cha Mungu. Mungu anachagua vilivyodharauliwa aviinue, viaibishe vile ambavyo vimekubalika. You cannot bring down one that God has lifted. Tumesoma na maisha ya Daudi. Oh, nashukuru Mungu sana na upenda kuambia wapendwa, mimi ushukuru Mungu kwa ajili ya Biblia, maana Daudi hakuwa anafikiria ya kwamba roho ya Absalom inaweza kumuondoa kwa kiti, lakini maandiko inatuambia sisi yaliyoandikwa yameandikwa ili tujifundishe nayo. Daudi hakuwa na reference point, ndio sababu Absalom alifaulu. Daudi hakuwa na mahali ya kusoma haya mambo, lakini sisi kupitia kwa maisha ya Daudi tumeweza kuwatambua kina Absalom. My brother, my sister, I want to tell you, usipembeleze Absalom, usipembeleze Absalom. Absalom atakutoa kwa nyumba yako ndanda. Absalom atakutoa kwa nyumba yako uliyeng'ang'ana ukaijenga, mukanunua shamba, mukataabika na mzee, mukanunua shamba, mukakopa malona, yani mpaka leo unadaiwa. My sister, I want to warn you, beware of the spirit of Absalom. Absalom atakutoa kwa shamba ulionunua. Absalom atazungumza na aseme kama ni mimi. Absalom atakufungia biashara. Absalom atakutoa kwa cheo chako kazini. Beware of the demonic spirit of Absalom. Mimi hupenda kusema thank God, Biblia iliandikwa nikajua ya kwamba kuna Absalom awezaye kuinuka kuniondoa mahali pangu na pambana na yeye mapema. Oh my Father, my God, and I pray for you, my sister, may you rise early. The Bible said in Psalm 101, I will rise up early in the morning to destroy the wicked. My brother, my sister, as you rise up early in the morning, destroy the spirit of Absalom. Ile roho ambayo huenda inatafuta customers wako usiku, mama akiwaambia unajua kama ni kwangu ulinunua, hey, kama wewe ni customer wangu, hey, kama wewe, inaitwa roho ya Absalom. I pray in the name of Jesus, let the demonic spirit that attacks us in the demonic power of Absalom be defeated in the name of Jesus. Sisi maandiko iliandikwa tukaona hata mfalme anaweza ondolewa kwa kiti na Absalom. Oh, mashaka yabagayaba. I pray for you, my brother, my sister. May you be strong enough. Maandiko inasema Absalom alikaa pale kwa mlango kila wakati anaambia watu, ingelikuwa ni mimi kiongozi, ningelikuwa ninawashughulikia, lakini baba yangu amezeeka. Oh, baba yangu amezeeka, baba yangu amezeeka, baba yangu amezeeka. Nataka niseme kwa kina Absalom, baba hata akizeeka bado ni baba, hata awe na mvi bado ni baba aliyekuzaa. My Father, my God, we shall destroy akina Absalom and their demonic powers that rise to dethrone you. I pray for you, my brother, my sister, usilale, maana Yesu alisema mpanzi alipanda mbegu akaenda kulala. Alipokuwa amelala, adui alikuja na magugu akapanda kwenye ile shamba. Kuna mtu nazungumzia leo, dada yangu usilale. Oh my Father, my God, neema ikutoshe my brother, usilale, maana roho ya Absalom haikuji kukupembeleza. Roho ya Absalom itatoa mfalme kwa kiti chake. Roho ya Absalom itatoa mtu kwa nafasi yake. Usilale dada, I encourage you, join me for Tomorrow usilale kwa nguvu zake Bwana. We have been preaching and teaching on the power of the Holy Spirit, na nimesema kanisani, kitu kimoja Roho Mtakatifu atafanya ni kutufungua macho. Pendwa, usikule na Absalom. Ukiwa na kuchekeza, jua ya kwamba Absalom atakutoa kwa hiyo ofisi ndanda yangu, na uendelee kucheka. Beware of Absalom. I say beware of Absalom. Oh, unajua kama ni mimi ningelikuwa hapo, hii kazi ingekuwa imesonga zaidi. Oh, kama ni mimi ningelikuwa na ishindo kwa jina la Yesu. Ulikuwa wapi Mungu akininua? Ulikuwa wapi Mungu akinipatia hiyo ofisi? Ulikuwa wapi Mungu akinipatia hiyo biashara? I pray for you, seeking God, my brother, my sister, and destroy the wicked in the mighty name of Jesus. Na utangaze kwa jina la Yesu, oh, where God has put me, nimepandwa kwenye mwamba ulio imara. Woo! Hallelujah! Nitazaa matunda wakati unaofaa. I say in the name of Jesus, Absalom, you shall not render me jobless. Unasimama danda, amka mapema, amka kukiwa na giza, zungumzia kina Absalom na unaambia Absalom, Absalom, you shall not render me jobless. Nina watoto wa kulea, nina watoto wa kusomesha, nina mashamba sijanunua, nina magari sijanunua. You cannot make me jobless, Absalom. I will destroy you before your time. I pray for you in the name of Jesus. May God strengthen you. The Bible said, yaliyoandikwa yaliandikwa, tusome nayo. Oh, itakuwa ni hatari sana tunapojua hatari Absalom alileta kwa baba yake, na sisi tunaendelea kunyamaza tu. Yani unasikia leo mtu alienda akakustaki kwa boss, na unalala tu ndanda, unasema mpaka saa 2 unang'orota. Yani unasikia tu mtu anaongea, anamesema mavitu, anaondoa watu wa kazi yako, na wewe tu saa 1 ndanda bado unalala. I pray for you in the name of Jesus. Amua kesha hii, Absalom hautasimama mbele yangu. Absalom, chochote utakachosema kitakataliwa. Look at this scripture. The Bible says, Ahithophel sent to Absalom. Who is Ahithophel? Ahithophel was the counselor, was the chief advisor. He was the chief advisor of David. Lakini baada ya Absalom kufanya kazi yote, akaondoa Daudi baba yake kwa kiti, Ahithophel alibaki na Absalom. That is why you must beware of this spirit of Ahithophel. Makayaba. Ahithophel anabaki na Absalom, anageuka kutoka kuwa advisor wa David, anakuja kuwa advisor wa adui ya Daudi. Look at the scripture here. The Bible says Ahithophel sent to Absalom. Sasa wamebaki wao Jerusalem, Daudi amekimbia. Ahithophel amekuwa advisor wa Absalom. Yeye ndio wa kwenda kwa Absalom, anaanza kumwambia kile ambacho atakachokifanya. But as you read the scripture, I love David kwa sababu baada ya mazungumzo haya Daudi alipelekewa ujumbe mahali alikuwa, akaambiwa sasa Ahithophel amekuwa the chief counselor of Absalom aliyekufukuza. Na Daudi aliomba ombi. Mimi ndio sababu napenda maombi. Mpendwa, I pray for you, may you rise in prayer. You may be weak in the flesh, but don't be weak in the spirit of prayer. You may be weak financially, but don't allow yourself to be weak in the spirit of prayer. My Bible tells me, Daudi alipoambiwa ya kwamba Ahithophel sasa ndiye kansela wa Absalom, Daudi aliomba ombi moja. Ah, my God. Daudi akasema, oh God, I pray. May you confuse, oh my God, may you confuse the counsel of Ahithophel.
Yani akienda kupea Absalom counsel, anampea the opposite. Rabaya, I pray for someone today. Let the counsel of Ahithophel be confused. I pray let the counsel of Ahithophel be confused. Wale ambao hujifanya washauri wa mdosi, wanajifanya ndio washauri wa wateja wako, wanajifanya ndio washauri wa wenye kampuni unayofanyia, wao ndio washauri wa mume wako, yaani wao ndio washauri wake. Hey, my God, may their counsel be confused in the mighty name of Jesus Christ. Wanaojifanya ndio good counselors of your wife na wanataka kumuondoa kwa njia zako, I pray in the name of Jesus, every counselor that works against your rising, every counselor that works against your rising, may their counsel be confused now in the mighty name of Jesus Christ. The Bible said Ahithophel anaenda kwa Absalom, and the Bible says, oh my God, time is running here. Let me now choose out the 12,000 men, and I will arise and pursue after David this night. Look at this man Ahithophel, anakuja kwa Absalom, anaanza kuambia Absalom, nikuruhusu tu, niruhusu nichague wanajeshi 10,000, 12,000 men. I will arise and pursue after David this night. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Yani Ahithophel anamwambia Absalom ambaye ni adui wa Daudi, wewe kaa hapa, usijali, mimi nitakusaidia kuangamiza David. Nitakusaidia kuangamiza David. Nitakusaidia kuangamiza David. I pray for somebody today. Do not rise up your hand against David. Do not receive the counsel of Ahithophel. Ahithophel ako tayari kuconvince watu 12,000 wasimame kinyume na kiongozi wao. Ako tayari kuinua watu 12 wainuke kinyume na pasta wao. Ako tayari kuconvince watu 12,000 wainuke kinyume so that he can achieve his goal. I pray for the soldiers in the army of the Lord. Do not take the counsel of Ahithophel. Mtu anapokuambia mambo ya mtu, lazima kwanza ujiulize, why is this person telling me these stories? Ahithophel anasema, give me permission, I will convince 12,000 people and we will attack David and we will destroy David. But the first question is, what is my portion in the destruction of David? Inanihusu nini? Inanihusu nini kanisa ikiharibika? I see people in the church. Wow, unajua, hatuoni kama tunaendelea vizuri, hatuoni kama tunaenda vizuri, hatuoni kama tunaenda vizuri. Na unakuta mdanda, yani mdanda tu amekuwa kwa kwaya, ameanza kusema hata mimi naonanga pastor, hata mimi naonanga, hata mimi. Huyu mchungaji ndiye uliita uliyepata mtoto. Wakati uliambiwa hautapata mtoto, niye uliita akuombee ukapata mimba. Wakati uliambiwa hautazaa vizuri, huyu ndiye uliita akakemea mapepo ya stillbirth. Wakati uliambiwa hauna nyumba, huyu tu ndiye. Lakini after years, mtu mwingine tu aliyejawa na mashetani na mapepo anakuja anaanza kukuambia, angalia huyu mama ulioa, angalia bibi yako, angalia mzee, walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati huo? Hey, unaona vile bibi yako wako hata vile anakonda. Ulikuwa wapi? Nikimuona nilikuwa nimeona size yake. I knew. I pray for brothers and sisters, may you not take the counsel of Ahithophel. Ahithophel is ready to muzzle people who are loyal to David to turn against David. Ahithophel is ready to turn away people who are loyal to their father, to turn away from them. Ahithophel is ready to turn people away from the obedience to their master. The Bible said, anaambia Absalom, nipatie ruhusa ili kwamba ni maso 12,000 men, we will go and fight David. Verse number 2 says, and I will come upon him while he is weary and weak. This is where I'm coming to before we close. I thank God a few minutes here. Maandiko inasema, anamwambia Absalom, I will come upon him while he is weary and weak-handed.
My God, I will make him afraid, and all the people that are with him shall flee. I want you to see, I want you to see the attack of the devil in the day of your weakness. That is my message today. The day of your weakness. Ahithophel anasema they will all flee and I will smite the king only. Few things here before I close. The Bible said, Ahithophel anamwambia Absalom, allow me to muzzle 12,000 people and I will rise against David. I will fight against David in the day of his weakness. Brothers and sisters, today I pray for you. May you beware of the attack of the devil in the day of your weakness. The Bible says in 2 Samuel chapter 3 verse number 9, Daudi anafika mahali anasema, though I am king, I am weak. Everybody passes through the day of weakness. Every president, every ruler, awe ni governor, awe ni pastor, awe ni apostle, awe ni prophet, everybody in this life passes through the day of weakness. Everybody listening to me today, you have had a day of weakness. When a day came and you felt as if I cannot continue. When in your marriage you come and feel as if I cannot continue. When in the day of your business you feel like shutting it up. When the day comes in your office na unasikia kama sitaripoti kesho. When the day comes and you feel like your children will not make it in life. Oh my Father, my God, in the day of your weakness, beware of the counsel that is derived by Ahithophel. Ahithophel anasema, in the day of weakness, I will attack David. The devil attacks you in the day of your weakness. That is why Paul says to us, even when you are fasting, do not show that you are fasting. Apply oil on your face. Rise up with your shoulders as if nothing is going on. Let the people never know the day when you are weak. I pray for somebody today. Beware of the day of your weakness. The Bible said that when I am weak, then I am strong. I pray for people listening to me today. Beware of the day of your weakness. Maandiko inasema, Ahithophel anaambia Absalom, I will attack David in the day of his weakness. Look at this. Look at the spirit of Absalom. Look at the spirit of Ahithophel. Enemies that rise up against you. I have been reading the book of Psalms and I realized that over 70 Psalms of David are written concerning his enemies. I think around 74 or so Psalms are written because of the enemies of David. How I pray for you today, mpendwa, upate kujua hakuna adui ukuja kwako wakati uko na nguvu. Please hear me this. Hakuna adui ukuvamia wakati uko na nguvu. That is why we keep on praying. That is why we keep on praying. We pray mpaka tunaweka stock ya maombi ya kututetea siku ambayo we shall be weaker. Wapendwa, mimi najua kuna siku inafika hata unakosa jinsi ya kuomba. I don't know kama umefika hapo, but I've been there. Where on all the things that you can do ni kutuma ujumbe kwa mtu unamwambia please pray for me. That is why I don't despise it when people send messages wananiambia askofu niombee. Mpendwa, mara ingine mtu anapokuambia niombee, unaweza kuangalia unashindwa nini inasumbua huyu, maana ile kaissue anakuambia ni kandogo sana. But I want you to understand, my sister, my brother, there is a day called the day of weakness. There is a day called the day of weakness. The Bible says Absalom and Ahithophel anasema, I will attack David on the day of his weakness. We feel weak at the times. We feel as if we cannot continue. We feel as if the world is closing up on us. Tunasikia ni kana kwamba mbingu imefunga, yani ni Kana kwamba kila kitu imesimama, tunasikia ni kana kwamba hakuna kitu inaendelea. Maana Daudi hata yeye anasema, "I am the king but I am weak." Kuna wakati wa Daudi wa kupakwa mafuta, watu wote wasimame, watu wote waseme tumepata mfalme. Lakini mpendwa, kuna siku ya Daudi kujipata kwenye pango la Adulam. Kuna siku ya Daudi kujipata anafukuzwa na Sauli. Kuna siku ya Daudi ya kujipata ya kwamba mambo haiendi vile alivyofikiria itaenda. Nataka nikuambie mpendwa, beware of the day of your weakness. May you beware of the day of your weakness. The devil attacks in the day of your weakness. That is why we need people around us. That is why we need friends and the true friends around us. Watu ambao watakuelewa. And I pray for you today, my brother, my sister, katika maisha mafupi tuliyo nayo duniani, may God give you true friends. May God give you true friends in your life. Maana kilicho kwa wingi leo ni unafiki, yaani the friendship of hypocrisy, ya watu kucheka na wewe saa hii, but in the evening they are looking vile ambavyo watachimba mashimo uingie ndani. How I pray for you, my sister, my brother, that you shall have true friends in your life. Watu ambao ukiinuliwa ni furaha yao, watu ambao ukibarikiwa they rejoice with you, watu ambao ukibarikiwa they celebrate with you, watu ambao wana unafiki ndani yao. I pray for you, may God give you true friends. Sio kama akina Absalom. Absalom ni wa Daudi, saile Daudi ni mfalme, lakini maisha ya Daudi ikienda chini kidogo, Absalom anaondoka, anakuwa rafiki wa adui ya Daudi. Na kuombea mpendwa, Mungu akupatie watu ambao watakuwa na wewe. When you are strong financially, they are with you. When you are weak financially, they are with you. When you are strong in the bond, they are with you. And even when you are weak in the bond, they are with you. Kuna watu ni marafiki zako, as long as uambiwa kupeleke hospitali, the first day you tell them, "I feel I am weak, nisaidie twende hospitali," that is the day they will leave you. That is the day they give you excuses. How I pray for you today in the name of Jesus, may God open your eyes. May God give you grace. May God make you aware on the day of your weakness, for the devil attacks you in the day of your weakness. Shetani huvamia watu wa jamii in the day of weakness. Saile mzee hajafika nyumbani, ndiye atapata mtu wa kumwambia, unajua hata mimi sikulangi nyumbani. Kula nyumbani ni kukaliwa. Hiyo ni mateso, hiyo ni kukaliwa, usiende in the day of weakness. Kumbe naye shetani ametime, ni ile kasiku kaliamkia kabaya wakati mlikuwa na ugomvi asubuhi. Oh my God. Oh my God. Ile siku mlitokanisha kwa nyumba hivi hamkusikilizana. Kumbe hapo ndio shetani utafuta. Maana shetani lives in the spiritual realm. Anajua ile siku ndanda uliamuka kichwa imefura, hiyo ndio siku ana time. Hiyo ndio siku ana time. Ana time mzee mahali anamwambia, unajua hata vile unavyokaa, mimi naona ni mke wako, mimi naona ni mume wako, yani mimi naona ni jirani yako. Kumbe hiyo hiyo siku tu jana ndio kuku yako ilikuwa imeenda kwa jirani. My God, yani unaanza kusema kumbe kweli ni kweli. It was in the day of your weakness. The devil times you in the day of your weakness. I pray for you in the name of Jesus. Do not give the devil a foothold. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. In the day of weakness, ndio shetani huja anakuambia haupendwi, unaweza kujiua, haupendwi, unaweza kutoka uende, haupendwi, unaweza kuresign. Oh my Father, it is in the day of weakness. Kumbe ni ile siku tu, my God and my Father, kumbe ni ile siku, the day of your weakness, ile siku ambayo hujapata customer siku yote, ndio shetani anarusha kamshare. The Bible says, let us beware of the dart of the arrows of the enemy. Wapendwa, jihadharini na siku ya udhaifu. Mzee, ile siku umetoka nyumbani na hamkusikilizana vizuri, beware of that day.
Dada, be aware of that day. That is the day the devil waits upon you. That is the day the devil sends his messenger. Anaanza kukuambia mama, si unaona, si unaona, si unaona. Yaani miaka yote haujaona, leo ndio umekuja kuona. I pray for you, may you beware in the day of your weakness. Ile siku ambayo mpendwa, siku haijaamka ikiwa vizuri, hiyo ndio siku ya kuvaa the best. Hiyo ndio siku ya kusmile the best. Hiyo ndio siku ya kung'ara the best, ili kwamba shetani asije akanotice that it is the day of your weakness, kwa sababu the enemy attacks in the day of your weakness. The devil attacks. Leo ukienda uambiwe wewe ni mgonjwa mahali fulani, the devil attacks in the day of your weakness. Kuna watu wanaishi maisha ya kawaida, wanatembea maisha ya kawaida mpaka wafike hospitali waambiwe wewe ni mgonjwa mahali fulani. Yaani jana mtu alikuwa sawa, leo unakutana na mtu amekuwa mdhaifu. Kwa sababu gani? Look at what this man said. I will attack in the day that is weak and weary, and will make him afraid. The one of the arrows of the enemy that he sends in the day of your weakness is the arrow of fear. I say one of the greatest arrows that the enemy sends in the day of your weakness is the arrow of fear. Unaanza kuogopa kufutwa, unaanza kuogopa kugonjeka, unaanza kuogopa kufa, unaanza kuogopa jamii itavunjika, unaanza, yani the devil puts fear in you. Mtu ambaye tungelifika kwake ako na furaha, ametabasamu, mshale wa hofu umerushwa, mshale wa kuona kama nitaachwa, mshale wa kuona kama watoto hawatasoma. Shetani anarusha mishale in the day of your weakness. Yani kuna dada alikuwa analipia watoto school fees vizuri, mpaka ile siku aliambiwa jambo negative juu ya maisha yake, yani maisha inakosa amani, yani unakosa haja ya kuishi tena, yani unafika mahali unaanza kuogopa kila kitu. Hata nikikuuliza dada, ni nini unaogopa hapa? Na niambia pastor, hata sijui, but I just feel some fear in me. I came here to tell you, my brother, my sister, we are not given the spirit of fear. Fear is of the devil. I say fear is of the devil. I say fear is of the devil. Angalia maisha yako na unaangalia mboma yako, unasema I shall not be afraid of anything. The Bible says I will not be afraid of the terror of the night. I will not be afraid of the arrow that flies by day. I pray for you, my sister, my brother. Do not fear. I say do not fear. I say do not fear. Deuteronomy chapter 20, the Bible says, maadui zako watakapokuja na uone magari ya farasi na uone wanajeshi wao, usiogope. Leo mpendwa, nimekuja nikuambie usiogope taarifa uliosikia, usiogope maneno uliyoyasikia, usiogope. Daudi Ahithophel anasema nitafanya Daudi aogope. The day you begin to fear, oh my God, shetani akikuweka mshale wa kuogopa, hauwezi endelea kwa chochote. Saa yote uko na hofu. What may happen here now? Wengine unaogopa kitu hata hujui, unaogopa vitu hata hauelewi. Naambia pastor, I don't feel comfortable in this job. What is the problem, my sister? I even don't know. Lakini nasikia tu naogopa tu. Ni nini unaogopa? Nasikia tu kuogopa tu. The devil throws the arrow of fear. The arrow of fear. The arrow of fear. The arrow of fear. Niambiwe kuna mtu ambaye anaishi katika hofu. Oh my Father, my God, nikitengeneza mke wangu vizuri, huenda akaenda na wengine. It is the arrow of fear. Nikijenga nyumba nzuri, huenda waizi wakakuja kunivamia. The arrow of fear. Uko na pesa lakini huwezi hata nunua gari. Unasema nikinunua gari watu wataona mimi ni tajiri. The arrow of fear. Yani kila kitu unachokifanya, you are operating from the point of fear. I am operating kila wakati you are on the corner. Yani unakaa kwa kona hivi ukiogopa, hata ukisikia mbwa imemweka wewe ni hofu. The arrow of Fear. I pray for you, my brother, my sister. Do not fear. Jesus says, don't be afraid. I am with you until the end of the time. My brother, my sister, usiogope kuishi vyema. Live the best God has enabled you. Do not be afraid of the terror of the night. Do not be afraid of the arrow that fly by day. Ahithofel anasema, mshale nitakaotumia kwa Daudi is the arrow of fear. I will make him afraid. Akasema nikimfanya aogope, the people that are with him will flee. Look at this. Anamwambia nikimfanya aogope, marafiki zake watamtoroka. My brother, my sister, the day you begin to fear, you cannot keep friends again. You cannot trust anyone again. The day fear enters you, you cannot live a full life again. Saa yote unakaa chonjo, yani ile unakaa kwa pembe ya kiti. Saa yote ukiona kila mtu unamuona as a suspect kwa maisha yako. When you begin to fear, shetani akikuweka uoga katika maisha yako, akuweke uoga ya kwamba utakufa hivi karibuni, akuweke uoga ya kwamba kazi hii itafungwa anytime, akuweke uoga ya kwamba biashara hii itasimama, jamii hii itavunjika, akuweke uoga huduma hii tutamaliza. Anatuma mishale ili kwamba itufikie. Hata sisi wachungaji tunatumiwa mishale. Hey, hiyo kanisa haitaendelea, hiyo huduma haitaendelea. Wapendwa, I came here to tell you, when you begin to speak from the point of fear, people begin to run away from you. Hakuna mtu anataka kukaa na mtu anakaa saa yote anaongea kinyume. Oh my God, look at Jesus. Anaanza kusema, unajua mimi naenda kufa. The problem with the disciples of Jesus, they never had the point of resurrection because Jesus used to tell them, mimi nitakufa na nitafufuka. But the disciples chose not to hear the second part of resurrection. So kile tu walikuwa nasikia Yesu akisema ni kwamba atakufa, na ndio sababu walimtoroka. They were not expecting his resurrection. My brother, I pray that fear will not be your portion. Na uinue mikono yako na utangaze, sitaogopa. I will not be afraid of men. I will not be afraid of the devil. I will not be afraid of the witches and the sorcerers. I will not be afraid. Kile mambo yote kabla shetani haja kuangamiza mpendwa, anatumanga fear kwa maisha yako. He sends fear to you. And he says, I will make him afraid, and then the people will flee. And then he says, when David is left alone, I will smite him. Look at the procedure. Shetani mpendwa anakuwa na mpangilio. Anatumia counsel, anatumia counselor anaitwa Ahithofel, anamwambia Absalom, nipatie ruhusa, then I will mobilize 12,000 people, tuende na yeye kwa Daudi, aone wanajeshi 12 na asikie maneno tunayosema. I will make him afraid, then the people with him will flee away, and then I will smite him. I pray for you in the name of Jesus. Ujue mpango wa shetani kabla haujaanza kufanya kazi. Maana this is a process that Ahithophel is explaining. The devil does not kill you in one day. He begins it as a process. The devil does not destroy your family in one day. He begins it as a process. Saa hii baada ya miaka 7, my brother, yani ndio umeanza kuona chapati hazipikwi vizuri. It begins as a process. Dada yangu, baada ya kukaa na ndugu miaka 20 ndio umeanza kuona sasa si mzuri. Ka process kanaanza mahali. It is a process, and I pray for you in the name of Jesus, may you recognize the process of the devil. Yani umekaa chini ya mchungaji miaka 30, leo ndio umeanza kuona pastor hubiri vizuri. Yani leo ka process ndio kameanza. Kuna Ahithofel ametokea, ameanza kupeana ushauri hapa kwa grupu ya wandanda ya wazee. Yani baada hiyo miaka yote ndio umeanza kuona sasa hapa si pazuri. Allow me to close because of my time. My prayer today for you is, may God open your eyes in the days of your weakness. Everybody sees the day of weakness, but I pray May your eyes be open, David. May your eyes be open, David, to the counsel of Ahithophel and dismantle the counsel of Ahithophel before it materializes. Number two, destroy the spirit of Absalom before it takes you off your place. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for you. Do not be afraid. Usikubali shetani apande mbegu ya uoga katika moyo wako. Usikubali shetani apande mbegu ya uoga katika maisha yako. I pray that my God will bless you and keep you strong. I pray that God will preserve you. I pray that my God will keep you and preserve you till the day of his coming. The place where God has placed you, nobody takes you away. In the mighty name of Jesus Christ. May you be strong in the Lord.